Ninaomba tusome kitabu cha Yeremia 7 mstari wa 3. Ninaomba aliyepata aweze kunisomea.
Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nami nitawakalisha ninyi mahali hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Mungu anaendelea kutuonya na kutuasa kwamba tutengeneze njia zetu. Ina maana ameziona njia zetu hazifai machoni pake, hazimpendezi, tumekwenda kinyume na mapenzi yake. Ametutafuta kutoka huko, ametuleta mahali hapa ili tumtumikie. Ametutafuta kutoka huko, ametuleta mahali hapa ili tumwabudu. Lakini wanadamu tunakuja mahali hapa tunaabudu na tukirudi huko tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana leo kutoka kitabu cha Yeremia anatuasa huyu Bwana Mungu, anatuambia tutengeneze njia zetu. Njia zetu ina maana zimepotoka machoni pa Bwana, hazifai, zinanuka. Kama angekuwa mwanadamu angetutupilia mbali, lakini Bwana Mungu kwa sababu anatupenda, kwa neema yake ametuacha. Huenda labda kesho na kesho kutwa tukamtafuta yeye na kutengeneza njia zetu. Na njia zetu zilizo mbaya ni zipi? Tunaziendea njia zile ambazo Mungu hazipendi. Mungu anapenda tushinde hemani mwake, tutende yaliyo mema, lakini watu tumeasi, tumemwacha kumfuata Mungu. Tunamfuata kwa nje, lakini ndani ya mioyo yetu hatunaye huyu Mungu. Tunawadanganya watu na wachungaji wetu kwamba tunatenda yaliyo mapenzi yake, lakini tunapofika huko tuliko tunakwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Ndiyo maana hata wapagani walioko huko hawatutazami vizuri. Wanasema wanaenda kanisani kufanya nini? Mbona hata vilabuni tuko nao? Mbona hata katika kona zetu tunazoshinda tuko nao? Lakini inapasa sisi tuziache njia zetu mbaya, ili na wengine wanaotutazama wayafuate matendo yetu. Pasipo kuziacha njia zetu mbaya, huyu Bwana Mungu hawezi akatusamehe na hawezi kuturehemu hata siku moja. Lakini tutakapojinyenyekesha mbele za Mungu na kuomba toba itokayo ndani, toba isitoke mdomoni, isitoke kinywani, itoke ndani ya kilindi chako cha moyo. Umtafute Bwana usiku na mchana, naye atakurehemu. Na kuna mahala ametuandalia kutuketisha siku tutakapoziacha njia zetu mbaya. Huyu Bwana Mungu ni mwema sana, anatupenda mno, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuache njia zetu mbaya, tumfuate huyu Bwana Mungu anayetupenda. Ametukirimia mengi, ametupa baraka, ametupa uzima, ametupa na afya. Lakini wangapi wamekufa na hawapo katika ibada hizi? Wengine wako mahospitalini wanaumwa, lakini sisi ni kwa neema tu tunaishi, ni kwa neema tu Mungu anatukirimia huu uzima tulio nao. Wateule wa Mungu, tumfuate huyu Bwana Yesu, tumtafute kwa bidii. Mbona pesa tunazitafuta kwa bidii sana? Kwa nini huyu Mungu tusimtafute? Na pesa hautaenda nazo kaburini. Lazima tumfuate huyu Yesu anayetupenda. Tusimwache Bwana Yesu, tuendelee kumtafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Asante wateule wa Mungu. Ninaomba tusome Isaya sura ile ya kwanza mstari wa 16 hadi wa 17a. Ninaomba aliyepata aweze kunisomea.
Jitakaseni.
Ule wa Mungu. Mabaya tunayoyatenda Mungu wetu amechoka nayo. Amechoka kuabudu kwa mazoea, kwa sababu tunatenda matendo mabaya huko, lakini tunapofika hapa tunaonekana ni watakatifu, wakati huko tuliko tunatenda mabaya. Huyu Mungu wetu hapendi na amechoka na hizi tabia, lakini ametuahidia kwamba tukiziacha njia zetu mbaya, tukiondoa haya maovu yetu na matendo yetu mabaya, ataturehemu na atatusamehe kabisa. Yaani maana ya kabisa, atasahau kwamba uliwahi kutenda dhambi. Lakini sisi wanadamu kwa kipindi hiki cha Kwaresma tunaacha kumtegemea huyu Bwana Yesu aliyepigiliwa msalabani kwa ajili yetu. Tunaanza kuyarudia yale tuliyoyatenda huko nyuma. Tunamsulubisha matendo mabaya yanayomchukiza Mungu. Kwa nini wanadamu tuendelee kutenda dhambi wakati neema ipo? Ipo siku utakufa kabla hujatubu. Neema bado ipo, ndio maana ni mzima, una afya. Unahitajika kutengeneza maisha yako, unahitajika kuziondoa hizo dhambi ulizo nazo, unahitajika kuondoa uovu ulio nao, na uovu ulio nao umejaa kwenye matendo yako, na matendo unayoyatenda ni chukizo mbele za Mungu, na Mungu atatuadhibu tusipotengeneza hayo matendo yetu. Lakini tukitengeneza hayo matendo yetu, tukikubali kuziacha hizo dhambi, tukikubali kumtii huyu Bwana Mungu, ataturehemu na atatusamehe kabisa, ataondoa makosa yetu yote. Wanadamu inatupasa tumkubali huyu Yesu ambaye anatupenda usiku na mchana, halali usingizi, anatupenda huyu Bwana Yesu. Ni mwema kabisa katika maisha yetu. Nilijaribu kufikiri na kufikiri kwamba ni kitu gani chenye Chini ya jua nikaona hakuna kweli, ni Bwana Yesu ana thamani. Shetani lakini anaturudisha nyuma kwa kutukumbusha yale tuliyoyatenda, na unapokumbuka yale uliyoyatenda unaona kama Mungu hajakusamehe, lakini Mungu akikusamehe anakuwa amekusamehe kabisa, maadamu umeamua kuziacha dhambi zako, kuyaacha matendo yako maovu ambayo ni machukizo mbele za Mungu. Watumishi, ni kipindi cha Kwaresma hiki, inahitaji tunyenyekee chini ya mkono wa